Watu wamemkataa, haimaanishi kwamba amemkataa kumfukuza tu, hapana. Hata nikikwambia usiamini nilichopewa. Na utajuaje kwamba hujaamini? Ni pale nimekupatia maarifa au hekima fulani, usiifanyie nini kazi. Maanake umekataa ile neema niliyoipokea, umekataa ile nuru niliyopewa. Kama umeikataa, haujaipokea na kuifanyia kazi, maana yake neema iliyopo juu yangu haitafanya kazi kwako. Kwa sababu gani? Haujapokea nilichokupa. Halo? Kwa nikisema baba wa kiroho ana uwezo wa kulinda watoto wake wote, ili mradi wewe ni mtoto ambaye umezaliwa kwa hekima yangu, nikitamka Baba kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo wapo watoto wangu ambao umenipa katika Kristo Yesu kwa hekima na mafunuo, ninatamka ulinzi wa kiungu utembee juu yao. Kinachotokea ni ule ufunuo, ndo password yako ya upako wa ulinzi uliopo juu yangu pia uje juu yako. Halo? Ndio maana Paulo anaongea na watoto wake, anasema inawezekana mimi nisiwe mtume kwa wengine, wao wanalindwa na mwingine, lakini mimi ni mtume kwenu ninyi. Akimaanisha vipi? Upako unaotembelea au nguvu ya Mungu, nuru au hekima na ufahamu na ufunuo juu ya Kristo unaopokea ndio ambao ninyi mmeupokea, na kwa huo ndo unawaletea majibu mbalimbali: kuinuliwa kwenu, kuponywa kwenu, kufunguliwa kwenu, kupanuka, kuzaa matunda kwenu. Sasa ili mimi upako wangu na neema yangu ikuzalie matunda, wewe unawajibika kukishiba nachokupa, ni kwa sababu kimeambatana na neema iliyopo ndani yako juu yako. Nje ya hapo hakuna kitakachotokea. Halo? Sijui tunaelewana? Na ndio maana hakuna Mkristo wa kila mtumishi. Kama Mungu amekuzaa uwe chini ya amani, maanake ni ufunuo huo ndio utakaye kulinda kiuchumi, halo, kiroho, familia yako, kila eneo la maisha. Halo?